Kumekuwa na uvumi mitandaoni pamoja na mitaani kwamba una programu ambayo inamwezesha mtu kupunguza kitambi na uzito mkubwa, na mtu anaweza akapungua kuanzia kilo 8 mpaka 10 akiwa na kilo zaidi ya 100, na anaweza pia kupungua kuanzia kilo 5 mpaka 8 kama ana kilo chini ya 100 kwa muda wa mwezi mmoja. Je, kwa muda huu wa mwezi mmoja mtu anapungua vipi kilo hizo 10 kwa pamoja, wakati watu wanajitahidi kufanya mazoezi mbalimbali magumu, kutumia dawa mbalimbali za kienyeji ili kuweza kupunguza uzito? Kuna siri gani hapo ndani yake?
Siri kubwa ni kufuata ukweli, sayansi inasema nini. Nina zaidi ya miaka 8, nikiwapa watu elimu namna sahihi ya kupungua uzito bila kutumia nguvu au bila jasho la damu. Unapotaka kupungua uzito, kwanza lazima ujue sayansi ya uzito mkubwa na vyakula, jinsi gani kuna uhusiano hapa. Watu wengi wanakuwa wanataka kupungua uzito kwa kutumia mabavu, yani kwa kutumia nguvu, sio kutumia elimu ya kisayansi. Kwa mfano, mtu anawekeza kwenye kufanya mazoezi ya nguvu, mazoezi ya kuvuja jasho la damu, anausurubisha mwili wake akiwa na fikra ya kwamba akiusurubisha mwili wake basi atapungua. Mwingine leo ninavyoongea anahangaika kuhakikisha kwamba anajinyima mchana kutwa ajala, alafu usiku anapiga kila aina ya chakula.
Ndio.
Mwingine amejaribu kupunguza kiwango, lakini ubora wa vyakula bado anakula vyakula vile vile, lakini katika kiwango kidogo. Njia hizo zote mtu hawezi kupungua. Katika programu yetu tunaamini ya kwamba binadamu anaweza akapunguza uzito, yani anaweza kuchoma mafuta huku akiwa anakula, anashiba na anaridhika. Hili linawezekana katika programu zangu ambazo nimekuwa nikizitoa. Na kwa uzoefu wetu wa zaidi ya miaka 8, tumetengeneza mtiririko mzuri tangu mtu anapoanza kuingia katika programu yetu mpaka anapopunguza kilo zaidi ya kiwango ambacho yeye alikuwa anafikiria hawezi kuzifikia. Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukifanya hivyo, na programu yetu iko katika stage nyingi. Kuna stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu mpaka stage ya 5. Kwa mfano, mtu anapojiunga, cha kwanza huwa tunampa mafunzo, tunambadilisha kwanza fikra, kwa sababu anakuja na makando kando tofauti ya elimu hasi alizonazo kichwani. Anaamini ya kwamba kitambi ni ulafi, kitambi ni uvivu, lakini hivyo vitu vyote amekuwa navyo kichwani mwake, amevifanyia kazi na havijampa matokeo. Kwa hiyo anapojiunga kwenye programu yetu tunampa elimu mpya. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaingia na maarifa yake na anabaki na yale yale maarifa, hawezi kufanikiwa katika programu yetu. Kwa hiyo cha kwanza tunachokifanya, tunamshauri mtu yoyote anapojiunga na programu yetu aweke pembeni ile elimu ambayo haijampa matokeo. Baada ya kuweka pembeni, aweke elimu mpya. Kwa hiyo tumetengeneza video zaidi ya 50. Hizi video mtu atazisikiliza moja baada ya nyingine. Katika video hizi zinaeleza jinsi ya kupunguza uzito kwa njia rahisi, zinaeleza sayansi ya kitambi, vyakula gani anatakiwa kula na mpangilio wa vyakula.